Ufikiaji wa Ethiopia kwenye bahari utakuwa na jukumu muhimu katika kuleta haraka ukuaji wa uchumi katika kanda ya Afrika Mashariki. Usimamizi wa ugavi na mnyororo, msomi wa Chuo Kikuu cha Addis Ababa alisema. Msaidizi wa Profesa Mathews Ensemu alisema kuwa kulingana na sheria ya bahari ya kimataifa, nchi yote ina haki ya kupata bahari. Ufikiaji wa Ethiopia kwenye bahari utawezesha kuimarisha ushirikiano bega kwa bega na kudumisha amani endelevu katika kanda na pia kusajili ukuaji wa uchumi. Msomi huyo alisema Ethiopia imekuwa ikisajili ukuaji wa uchumi bila kuwa na upatikanaji wa bahari. Hata hivyo, kupata ufikiaji wa bahari ni muhimu kwa maendeleo ya kawaida. Hadi sasa asilimia 80 hadi 90 ya biashara ya dunia inafanywa kupitia njia za bahari, alisema, na kueleza hitaji la Ethiopia kupata ufikiaji wa bahari kwa muda mfupi kwa nia ya kusajili ukuaji wa haraka wa uchumi. Msomi huyo alisema kuwa nchi zilizo karibu na ufuo wa bahari zinaweza kupata ufikiaji wa moja kwa moja wa bahari, lakini wakati wengine wanaweza kupata ufikiaji kupitia kuunda uhusiano wa kidiplomasia na nchi zilizo karibu na bahari, kwani hakuna sheria inayokataza haki ya kuingia baharini kwa nchi yoyote. Kwa hivyo, nchi ambazo hazina ufikiaji wa bahari zinaweza kuwa nayo kupitia kuunda uhusiano na nchi zinazoweza kupata bahari, kununua au kuendeleza ardhi inayotoa ufikiaji wa moja kwa moja wa bahari. Katika swala hili, mwanachuoni alitaja kwa mfano kesi ya Amerika na Ufaransa ambayo ilitoa mbali kufaidika na bahari ya Djibouti. Mathews pia alisema kuwa baadhi ya nchi zinahofia kwamba Ethiopia inaweza kujiandikisha kwa haraka kwa ukuaji wa uchumi na itakuwa na ushawishi mkubwa katika eneo hilo ikiwa itapata ufikiaji wa bahari. Kwa hivyo, wanaendelea kuweka vikwazo vya kuzuia nchi kujenga bwawa kuu la Renaissance la Ethiopia na pia kulikataza kutumia haki yake ya kupata bahari. Kuwa lango la Afrika na kitovu cha kidiplomasia, kuwa na ufikiaji wa bahari ni muhimu kwa Ethiopia, msomi huyo alisema, na kuongeza, kupata ufikiaji wa bahari bila shaka ni kwa nia ya kudumisha amani na usalama katika eneo hilo.